Tumefungwa na refari, hatujafungwa na Yanga sisi. Hawezi kuchezesha mpira mbovu kama ule bwana wewe. Yaani haya matokeo inaonekana kwamba aliandaliwa tu kwamba mapema kabla ya game kwamba yawe hivi. Umeona bwana? Hii ndio nakwambia huwezi kuchezesha mpira mbovu kama ule pale. Wachezaji wanacheza rafu, afu hata unaangalia upande wa Yanga tu mtu akiguswa kidogo akatekenywa upo chini ndo atoa kadi. Lakini sisi wachezaji wamechezewa rafu, wamechezewa nini, hata yellow card hamna, hatoa hata yellow card. Huja marefari kama wale njanja, mimi naona matokeo yale yalikuwa yamepangwa tu.
Oh, nice.
Yamepangwa tu yale matokeo kwamba niwe tu hivi kwa sababu
Mchezo umepangwa
kwamba tu yawe hivi, yani kwamba na maana refari njanja tu hizi wamefanya filigisu tu.
Okay. Mama, unahisi mkwamo kwa Simba ni mkwamo yani umetokana na nini mpaka tukashindwa mechi ya leo?
Yaani mwandishi wa habari, bila sikudanganyi, Simba walicheza vizuri sana, lakini kama Mungu hajaandika kama kitu ni chako siku hiyo sio chako. Unaona, ni saa jinsi na si Kigoma tulitoka vizuri, unaona, na Yanga wakaondoka vizuri, unaona, na hivi na sisi tunaondoka vizuri, wala Mungu awabariki. Na sisi siku nyingine tuko nao, Mungu atatubarikia, hamna shida yoyote tena. Wachezaji wa Simba Mungu awabariki, walijitahidi, walicheza vizuri sana.